Swai, hongera sana. Mtazamaji wa Maelezo TV na ofisi ya msemaji mkuu wa serikali, kwa mara ya kwanza nafanya na interview na Neema Swai, atuambie yeye kama mwanamke wa kwanza kurusha ndege kubwa la mizigo kama hili anajisikiaje kama mwanamke, na wito kwa wanawake wenzake, hasa wazazi ambao hawasomeshi watoto wa kike. Karibu Neema Swai.
Asante, najisikia furaha sana na nimefanya kitu ambacho ni kikubwa. Nawaambia wanawake wenzangu kwamba tunaweza na kazi hii inaendelea.
Pengine yani hisia zako zikoje na mapokezi yote haya, wewe ndio umewezesha?
Kwa kweli nimefurahi sana, namshukuru Mungu kwa kutufikisha salama na pia namshukuru mheshimiwa wetu kwa kutuwezesha kuendesha ndege kama hii.
Pengine sasa, hebu tuambie, ulivyokuwa angani unakuja ulikuwa unafikiria nini?
Kwa kweli nilikuwa nawaza tu kufika nyumbani, maana safari ilikuwa ndefu, lakini pia nafurahi tumefika.
Na tumeambiwa kwamba ndege hii inakwenda masaa 10 angani, pengine mmetumia masaa mangapi mpaka kufika hapa nyumbani?
Safari yetu ya kwanza kutoka Marekani mpaka Casablanca ilikuwa masaa 12 kwa sababu tulikuwa hatuna mzigo, lakini kutoka Casablanca kufika hapa tumetumia masaa 8.
Kweli ndege hii ni ya kwanza. Wenzetu wa Ethiopia wanazo, lakini sio kama hii ya the Ethiopia. Ni ndege ya abiria imegeuzwa ikawa ndege ya mizigo. Hii ni ndege ambayo imetengenezwa toka mwanzo ikiwa ya mizigo. Kwa hiyo ni ndege ya kwanza kutumika hapa Afrika, ni ndege ya kwanza kuja hapa Afrika.
Kwa kweli mapokezi ya ndege hii nimejisikia vizuri sana, maana fursa mbalimbali za kibiashara zitafunguka hapa nchini kwetu.
Kwa hivyo ndege hii inakuja kufanya mapinduzi makubwa, ni fursa kwa kila Mtanzania. Maanake mtu mwingine anaweza kadhani akawa anaangalia tu mwingine ni watu wanaoenda China, wanaoenda wapi. Hii ndege inakuja kuleta manufaa kwa Watanzania wote, mpaka mkulima wa maharage. Hii sasa ni changamoto kwa sekta mbalimbali. Sasa kujipanga kuona namna gani kwenye eneo lako ni namna gani unatumia fursa ya kuwepo kwa hii ndege, uzalishe mazao yaende sokoni, upate pesa na nchi ipate pesa.
Ni mwanadada Neema Swai, mwanamke huyu, mwanamke wa shoka, ndiye ambaye anaendesha hii ndege na kuiongoza hii ndege na kutua kwenye uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndege yetu, fahari yetu, kutoka ndani ya ndege hii ya kimataifa, ndege hii ya Boeing 767-300F Boeing. John Chacha, Idara ya Habari Maelezo, na ofisi ya msemaji mkuu wa serikali, Maelezo TV.